Ninyi kuacha shughuli zenu muje hapa muwe wageni wetu. Tukifungua nyumba hii, tumeomba pamoja, tumeingia pamoja, na pia leo tumeanza safari pamoja. Niko na marafiki ambao nimewaalika hapa. Nataka nipeane nafasi kwa wachache. Sababu ya saa tulikuwa tumekubaliana ya kwamba tumalize program hii by saa 8. Vile mnajua kuna mvua nyingi sana, tukichelewa kidogo masaa 9 kutakuwa na a lot of rain hapa. Kutoka hapa labda kutakuwa na shida kidogo, so nitapeana nafasi hii kwa marafiki zangu wachache waje wasalimu, lakini kwanza nitambue a few leaders kutoka kwa chama chetu cha DAP Kenya ambao hawajatambuliwa labda. Hapa kutoka Vihiga County tuko na the incoming governor wa Vihiga County, Mheshimiwa Alex Kidake. Tulikuwa na spika wa Busia, sijui kama ako hapa ama amekaa pande gani, na wengine ambao wametoka sehemu hizo. Tuko hapa pia na viongozi wetu wa vijana. As you are told, DAP is a very young party. It was launched in December of 2021, on the eve of the last general election. When we launched this party, the Honorable Wafula Wamunyinyi was our founder party leader, akiwa mbunge wa Kanduyi na akiwa na mwenzake Dr. Simiyu Eseli, who was our SG, akiwa mbunge wa Tongaren. I took over this party, wakati huo nilikuwa waziri. I took over this party in January 2022. So siku ya leo tulikuwa tunasherekea pia anniversary ya tatu ya chama chetu, chama kichanga sana. And we also have very young leaders that I want to recognize here. Tuko na kijana wetu anayesimamia vijana hapa, Senator Ken Babu ako wapi? This young man is doing a great job. Yeye ndio mkubwa wa vijana, anatoka Kisumu County and he's one of the greatest leaders we have ambao wanapigania Gen Zs katika taifa letu. Makofi kwake. Ako na mwenzake kutoka Kwale County, ako wapi? Karibu, karibu, Pauline, karibu. Unajua umeona tu wazee hapa, mnaweza fikiria hii chama ni changa na iko na wazee, lakini tuko na ma-Gen Z pia. Huyu pia ni kiongozi wa vijana katika chama chetu and together they are doing a great job with Ken kuleta ma-Gen Z on board. Leo pia in a very special way chama chetu kimetambua one of our youngest members of parliament. Actually, he's the youngest member of parliament in Western Kenya, and I think one of the youngest members of parliament in our current parliament. Kijana wetu PK Salasya. Kuja mbele kidogo PK. So leo tukiunda muungano wetu mpya na vyama mbalimbali na viongozi ambao umeona hapa, tunataka pia mjue that apart from the partners that we are going to join hands with, political leaders, seasoned leaders who have led this country, and we have two of them here who have led this country at the second highest office in the land. One as the second deputy president, one as the 10th vice president. We have other partners who will be with us apart from Onyonka ambaye amewakilisha ndugu yetu Fred Matiang'i, dada yetu Martha Karua. Vile mnajua leo tuna kesi kotini. Mheshimiwa Kalonzo nami tumekuwa na Martha na timu kubwa representing wale vijana wamekuwa abducted. Martha is in court, lakini ametuambia ya kwamba vile mmemwona na Riggy G kule Kirinyaga, yeye ako na sisi. Another partner ambaye hayuko hapa ni Mheshimiwa Peter Munya. Tumeongea naye na alikuwa upande wa Nakuru na amesema nilete salamu zake kwenu nyote na mjue PNU ikiongozwa na Peter Munya wako pamoja nasi.
But even as we bring on board these great partners, the pillars that will form the next government, we must bring the young people, greatest partner that will ensure we win round one and send William Ruto home ni hao ma-Gen Z. So today I wanted to give a special recognition to this team and to tell Bwana PK Salasya ya kwamba in recognition of your efforts fighting as the champion of the Gen Zs, fighting as the champion of the farmers, mambo ya Mumias, mambo ya mbolea fake, na wewe ndio umesimamisha Ruto damu kule Western, mambo ya SHA na SHI. Wewe ulikataa mambo ya finance bill ya Zakayo. And PK with his colleagues, actually DAP was a party that voted 100% against Finance Bill 2023. Pia wakapiga tena 100% against Finance Bill 2024. And hata wakati wameleta mambo ya Gachagua, huyu PK alisema yeye hawezi tumika kupiga Gachagua vita, akapiga no tena kwa mambo ya Gachagua, akasimama na ma-Gen Z. So today, PK Salasya, in recognition of your outstanding loyalty to the party, loyalty to the cause, and also kubeba bendera ya chama chetu. Tuna kiongozi kwa kaunti yetu ya Kakamega who was facing disciplinary matters, sababu ameenda against the ideals of the party na amejiunga, anafanya kazi ya Zakayo badala ya kufanya kazi ya wananchi. NEC recommended in our last NEC, and today after consultations tumesema kama wana NEC we want to elevate PK Salasya to a very senior position in our party. Wana NEC, hiyo tumekubaliana? So PK, utakuwa unapata barua yako, your name will be gazetted, and I'm very, very happy that my brother Stephen Kalonzo Musyoka, in their last NEC, Wiper walideal na another enemy of the Gen Z, anaitwa Farah nani? Your Excellency, we must really thank you for that, because we need these young people, and anyone who is an enemy of the Gen Z is an enemy of Kenya. So today, as we move forward and start this journey, we want in our respective parties to give a special place for these Gen Zs in the leadership of our parties and in the leadership of our movement that's going to form the next government of the Republic of Kenya. Asanteni, mnaweza keti. So nataka kwa wale special friends ambao nilikuwa nimealika, we have two friends from Nairobi, lakini kwa sababu ya saa, I don't know, nataka niwatambue tu, Mheshimiwa Philip Kisia, Mheshimiwa Tony Gachoka. Sijui kama mtawaruhusu just one word, eh? Tafadhali, because we wanted to end the program at exactly 2. So Tony, please, just one word, and Philip, tunawatambua kama rafiki wa chama kutoka Nairobi. Before we go to Western, I want to bring my special brother, ndugu yangu Cleo, awaletee ujumbe wa Western.
My party leader, my age mate, who I admire and who I respect, Honorable Eugene Rodrick Wamalwa, the man of the mountain, Mzee rafiki yangu Riggy G, it is an honor to be by your side because Winston Churchill said, of all the virtues of a man, none is more important than courage. I want you to know, and I want to assure you, that these people who think they are dealing with you, they are going to deal with us. And I want to stand and tell you on behalf of the people of Nairobi, my mother in Thika, and our brothers in this Western province, because you have been sacrificed for the altar of these children who died, from the people of the blood of the struggle of this nation, we will honor and respect your struggle. And I'm very honored that you are here. Finally, to My oldest friend, Stephen Kalonzo Musyoka, who I honor and I respect, na amefukuza ndani juu yangu. Mheshimiwa Kalonzo, you cannot leave us because you are our oldest brother. I challenge you and I ask you to stand with Eugene because Eugene will stand with you. To my age mate, Onyonka, mimi nimefurahi sana kukuona. Wewe unajua siri zetu na mkubwa nasema nisiongee sana. Kwa watu wa Nairobi, mimi nasimama na DAPK ikiwa governor. Nimeshashinda, naambia baba yao akiwa hapa, usipoteze wakati. Asante sana.
Baba yao, hayo ni maoni yake.
My brother Eugene and Excellencies Rigathi Gachagua, Excellency Kalonzo Musyoka, who is also my coalition leader. Mimi nitachukua 90 seconds. 90 kwa sababu within 90 seconds hiyo barabara tumeonyeshwa, huyu mtu ambaye anaitwa William Samoei Arap something lazima aende nyumba. Halo. Na nimefurahi kuona rafiki yangu hapa Geoffrey. Nilikuwa nimemwambia hapo awali tukikutana pale Nairobi Club, you are dealing with a mukora. I'm happy to see you here. Sio? Three things. Ya kwanza, mimi ndio executive director wa Azimio. Ndugu zetu wametangulia, wameenda kutafuta shamba ambayo sisi ambao tumebaki tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo tutabeba hiyo nyumba yote pamoja na foundation, tutaleta mahali ambapo mmetapata ile shamba, sio? Wengine mmeenda na mattress, wengine mmeenda na nini na vitanda, lakini sisi tuko na ile nyumba na foundation na tukiongozwa na Kalonzo. Kwa hivyo tuko pamoja kwa vita hivi. Ya pili na ya mwisho, rafiki yangu, sijui kama ni rafiki bado, lakini rais kwa wakati huu, juzi ameingia Western akasema kwamba Wakenya watahara. Si alisema ama kusema? Si alisema tahara? Sasa mimi nimeongeza hivi, hawa Wakenya they are 57 million against one. Hello? Na hawa wanaume na wakina mama ambao wako hapa, tutaunda timu na kazi yangu ni kuunda timu ambayo itampeleka Kasongo Kaongo nyumbani saa 2 asubuhi, na kazi yangu kama ED wa Azimio ni kutengeneza chopa, kwa sababu tutampatia heshima yake, kumpatia chopa, kumpeleka Sugoi yeye na familia na virago vyako, na nimemuuliza aanze kupanga virago. This is a war of 57 million Kenyans against one. Mungu abariki.
Asante sana Philip. May I invite my brother Cleo Malala. Na huyu jamaa ndio amealika Riggy G kule Kakamega. Wakenya walimpokea Riggy G in a very special way. Ndio mnaona Kasongo alikimbia kukaa siku 6 Western because of that visit. Karibu Mheshimiwa Cleo.
Asante sana, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the former Vice President wetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na party leader wetu wa chama cha DAP Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Ningependa kuwasalimu, hamjambo. Kwanza kabisa mimi ningependa kusema leo tumekuja hapa kumpongeza ndugu yetu Eugene Wamalwa kwa kuunda chama ambacho ameonyesha kwamba ni chama ambacho kinaamini kwa maadili fulani. Unajua kuna wenzetu ambao wamezoea kuunda vyama alafu hizo vyama zinakuwa kiosk, zinakuwa za kufanya biashara. Hiyo biashara ikiisha, wanafunga hiyo chama. Umeona ndugu yetu Musalia Mudavadi aliunda kioski yake akafanya biashara na Waluhya, akimaliza kufanya biashara na Waluhya akafunga hiyo kiosk, akaenda kuweka stock yake kwa wholesale ambayo inaanguka.
So mimi nimekuja hapa na nimesikia watu wamesema sana kwamba ule Kasongo mpaka aende nyumbani. Ningependa kuambia, juzi tumeona chama cha UDA kinashikana na chama cha ANC, na nikashangaa sana, nikaona watu wanasaini makaratasi hapo, wanasaini. Ningependa kuangazia kwamba wale walikuwa wanafanya sarakasi, wale watu wako na register ya UDA, wako na makaratasi ya UDA ni huyu Gachagua na Cleophas Malala. Sisi ndio tuko na makaratasi ya hiyo chama, so wanafanya sarakasi. Membership ya UDA yote 60% ilikuwa kutoka mlima na iko hapa. So mna sign makaratasi bila members. Mna sign makaratasi ya nini? Maja ya kufanya nini? 60% of your members are out. Wale wachache 20% tumetoka. Sasa wewe unachukua 20% ya UDA ambayo ilibaki na ANC ambaye haina kitu, unashikani na gani? So ningependa kuambia nyinyi viongozi ambao mko hapa, nasema 2027 Kasongo mpaka aende nyumbani. Ningependa you have a responsibility to save Kenya right now. Hatuwezi achilia ati tuachie huyu jamaa miaka 3 aendelee kuzamisha nchi yetu. Ni lazima kama tunataka kumtoa hatoke saa hii. We must stop him from doing the evil things that he's doing right now. Hatuwezi ngoja hadi 2027 ndio vijana wetu waache kuabductiwa. Hatuwezi ngoja hadi 2027 ndio wamama wetu waache kuuliwa. Hatuwezi ngoja hadi 2027 ndio pesa za umma ziache kuibiwa. So we have a responsibility right now to deal with this man. Saa hii tukimwachia 2027, muta inherit nchi ambayo imeshaporwa, nchi ambayo haina kitu yoyote. Na mimi nashangaa, mimi nasikia tulikuwa na ile manifesto ya UDA ilikuwa inasema mambo ya affordable housing. Sasa saa hii ameacha mambo ya affordable housing, amechukua 1.7 billion kurenovate State House. So tungependa kuuliza viongozi wetu ambao wako hapa, you have issues to deal with right now. The president anataka kuinterfere na kila sekta. Vile mmekaa hivi, ashawapangia, ashaona mmemshinda, anataka kupanga sasa mpaka Supreme Court. Ametuma yule Nelson Havi aende ang'atue wale majudges wa Supreme Court, wakijua kwamba tumeshamshinda. So anataka kuweka Supreme Court ambayo itamweka mamlakani lazima. Tungependa kuambia Rais William Ruto, tunakujua vizuri sana. Sisi tunakujua. Hiyo mpango yako yote tunaijua. Na tungependa kuambia stop interfering with the judiciary. Wachana na judiciary kabisa. Sasa mumeona yeye alikuwa amekataa kuform IEBC kwa sababu alikuwa anangoja matokeo ya AU ya Raila ndio ajue kama ataform IEBC na Raila ama kama atarusha Raila. So tungependa kuambia Raila, pia wewe wamekutega, wanangoja tarehe 15. So hii IEBC ni kipindi, vile mwenzangu amesema hapa, siasa ya Kenya imekuwa ya wash wash. The president is waiting for the results za AU, ndio ataambia wale select committee, weka huyu kwa IEBC, weka huyu kwa IEBC. Kama Raila atapita, wataweka watu wake kwa hiyo commission. Lakini kama Raila ataanguka, I can assure you, Kasongo hataweka mtu wa Raila hapo, akijua kwamba Raila anakuja anataka kiti yake. So we want to tell you, Mr. President, kwamba tunakujua. Sisi tumefanya kazi na wewe. Huyu Rigathi anakujua. Tunajua hata ukipenduka ukiangalia huku, tunajua masikio yako inakaa. Ukipenduka ukiangalia huku, tunajua forehead yako inaangalia aje. Ukipenduka ukiangalia nyuma, tunajua kisogo yako inakaa aje. We know you. Na wacha niwaambie nyinyi wa Kenya, Kama iko mtu muoga hii Kenya ni William Ruto. Hata saa hii penye hapa anatetemeka tu, anatetemeka kabisa. So I want to urge our leaders, tushikane, tusiruhusu huyu jamaa aweke nchi yetu kwa kaburi. Umeona ameingilia sasa mpaka chakula ya majeshi, ati majeshi wetu waanze kupewa chakula na wananchi wa kawaida, ati majeshi wetu wakose chakula yao ya kukula. Tunakuomba Rais, gusa vitu zingine, lakini usiguse ule msingi wa taifa. Na mwisho kabisa, umeona tarehe 29 Disemba niliweza kualika Mheshimiwa Rigathi Gachagua akuje kule mkoa wa Magharibi, and he was there for a record of 4 hours only. Mheshimiwa PK Salasya akamwalika Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. He was there for 2 hours only. So cumulatively, Gachagua and Kalonzo were in Western for 6 hours. The president decided to go for a 6-day tour. Yani, huyu mtu ni muoga, I can tell you. Na sisi tunawaambia, na tuko na mambo yake hapo ndani. So mimi ningependa kuwaambia kwamba mkoa wa Magharibi, nimesikia wakisema kwamba ati they want to isolate the mountain, ati kwamba Wakikuyu na watu wa mkoa wa Central Province wako peke yao. We want to assure the nation and we want to assure the people of Central Region kwamba muko na marafiki. You have friends in you. Muko na marafiki pale Western. Huyu Eugene yuko hapo, mimi niko hapo, Salasya hako hapo, Natembeya hako hapo. Muko na marafiki kwa Wakamba. So you are not isolated. So huyu rais anadhania anawa isolate, kumbe anaji-isolate. So we want to assure you that sisi, umesikia ati kuna vyama mingi ambazo zimeshikana, chama ya Wiper, DAP, lakini kuna chama ingine inakuja, haina jina lakini inakuja. Tungependa kuhakikishia kwamba hiyo chama haitakuwa chama ya mlima ile wanajaribu kuipaka matope. Hiyo chama itakuwa chama ya kitaifa, and we want to pledge our commitment that we are going to work with this coalition. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana ndugu yangu Cleo. Sasa nataka nilete rafiki yangu kutoka Gusiiland. Huyu jamaa mnajua ya kwamba kulikuwa na whistleblower alikuwa anaitwa Amenya, lakini the real whistleblower Kenya hii, bunge la Kenya, alikuwa ni Senator nani? Onyonka. This is the whistle himself. Huyu ndio alifungua Wakenya macho na akawaambia nchi yetu iko hatarini, airport yetu ya JKIA inaenda na kuna mtu anaitwa Adani. Bungeni, it's Senator Onyonka who blew this thing up. Kotini, we were led by our DAP member, the Honorable Tony Gachoka. Huyu ndio aliweka ile petition iliyopeleka Adani kotini. Gachoka versus Adani case. Tony, that was very brave of you. So in court and in parliament, we have fought Adani. As we speak, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nami na timu ambayo tumekuwa nayo kotini ya mawakili, tumekubaliana ya kwamba lazima tufuatilie mambo ya Adani hadi mwisho. Siku ya tarehe 29 tuko tunarudi kotini now for the final phase ya the Adani case. So Senator Onyonka, as I invite you to come and speak to this very distinguished gathering, I want to thank you for your courage, for standing with the people of Kenya, winning team, which is at Chui House today. Leo sitaki mseme kubahatisha, hapana. Mambo yalianza kama rumour. Oh, tunasikia Kalonzo na Wamalwa wanaungana.
Oh, tunasikia Kalonzo na Wamalwa wanaongea na Gachagua. Oh, tunasikia Kalonzo na Wamalwa wanaongea na Matiang'i. Leo twataka musikie from the leaders, the horse's mouth. Je, Kalonzo ako pamoja na Wamalwa, ako pamoja na Riggy G na Matiang'i ako nao ama hayuko nao? Mungependa kupata jibu leo? So none other than Senator Onyonka, Senator of the great county of Kisii, will deliver that message from Honorable Dr. Fred Matiang'i. And officially, we want to leave these premises with a team that will go out as they broaden the broad-based government. We are going to broaden the opposition and to strengthen it every day to ensure we send Zakayo home. Senator Onyonka, karibu.
Thank you. I would like to, excuse me, I've been losing my voice. I don't know whether because I'm growing older. Your Excellency, Vice President Kalonzo Musyoka, the People's Vice President, Honorable Gachagua, my friend, my brother Eugene Wamalwa, chairman of this wonderful party, young party, and everybody who's here. Nimekuja hapa kwa kiajali. I was actually not aware that this meeting was here, but yesterday Dr. Fred Matiang'i called me from where he is. Na wale ambao hawajui, amepewa kazi na World Bank kule Latin America, ambaye alikuwa amepatiwa agreement. Sasa ameamua atawachilia hiyo kazi, atarudi Kenya na yeye atakuja kuwa na hawa ndugu wetu. Jambo la pili ambalo ningependa kusema ni kuwa ujumbe alionipa ni kuwa ameona kuwa vyama vingi vingependa kumtaja kuwa yeye ndiye atakuwa mwenyeji wa hivyo vyama, lakini amesema kuwa angependa kila mtu angojee, kwa sababu angependa aje hapa azungumze na hawa ndugu zake, ndio sasa ataamua vile tutakuwa tunasonga. Lakini ile message nitawapatia ni kuwa wale ambao tumekuwa tunafanya kazi na chama cha ODM, tumefanya hiyo kazi kwa heshima. Imekuwa miaka 25 tumembeba mzee Raila. Hata wakati mmoja, wakati ilikuwa mbaya sana, sisi tulikuwa tunamshika mzee, tunasema tuendelee mzee, pengine Mungu aweze kujua ya Mungu yako vipi. So ningependa kusema kuwa sisi watu wa eneo la Kisii wote wamesema tunarudi hapa kwa huu mkondo hapa, na wamesema candidate yetu ambaye atasimama urais na hawa wengine as equal partners ni Dr. Fred Matiang'i ambaye amenituma, na huo ndio ujumbe nimeleta. Finally, I want to tell you the last thing he said, and I'll reflect it because I hold it very dear to my heart. This country is in a mess. Can I tell you how your country is in a mess? Let me just use 2 minutes to explain how your country is in a mess. We are the only country where we have a consolidated fund, which is money where all the Republic of Kenya money is kept. No president has ever had access to that money. Not Kenyatta, not even Moi, not Kibaki, not Uhuru. Right now, the consolidated bank, the consolidated account at the central bank is open. We are the only country in the world where we borrow money, it never lands in Kenya, the money goes, nobody asks anything. 2 months ago, Tony, 106 billion. What happened? Nothing. We are the only country where we take state resources. There's a constitution which talks about the money has to arrive at county government at a certain time. And by the way, when the money arrives at the county governments, depending on which side of government you are, Most of our governors are taking all that money. And I'm proud to talk about it because I have the evidence. How can a governor pay 860 million for fueling of cars in a county government? That money inafika kwa county, inarudishwa mahali. We are the only country that has got strategic plan for development, whether it is 2030 Karungo. We are 2030, we are 2045, si ndio? Zote zime